Omoyio norengo, lakini ngento ki kiaborete?
Ekeng'wanso.
Ekeng'wanso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo rero naende nigo togochi gosoa ase etaito eng'ao eywo omorandia atwariganirie ase obosio bwaito. Ningeomba ili nimkaribishe mtumishi na tuamini. Tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, tunakushukuru, tunasema ni asante. Tunasema ni asante umbali huu Bwana umetuleta. Tunashukuru Bwana, tunaomba utuoshe na damu yako, utusamee dhambi zetu Baba. Tumenyenyekea mbele zako, tunaomba utupe masikio ya kiroho Bwana, ukaondoe kila udhaifu wote ambao shetani ametupa kwetu kama mishale. Bwana, ikutane na mkono wako Bwana, uzunguke maisha yetu na Roho wako Mtakatifu. Bwana, mtumishi wako anapoenda kusimama mbele za watoto wako, naomba ukamtakaze Jehova. Kupitia kwake Bwana mioyo zetu zipone. Kupitia kwake Bwana njia zetu zipone Jehova. Tumejificha chini ya mabawa yako, bali tumesimama kupinga kila miinuko ya yule mwovu shetani. Sambaratike kuzimu kwa Roho yako Mtakatifu. Kila roho ya kusinzia nimekamata kuzimu kwa Roho yako Mtakatifu. Zunguke maeneo haya na malaika wako wa mbinguni Bwana, wote ambao walio ndani na walio nje wanaoisikiza hili neno Bwana, likaponya nafasi zao. Kuna Mungu aliye kama wewe, katika jina safi la Yesu Baba tumeomba na kuamini. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu abakwe. Hebu nisalimie, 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 nisalimie. Salimia jirani yako na umwambie karibu katika ibada ya siku ya leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli, last week tulikuwa tunaangalia dini ya ukweli part 2. Kwa wale ambao hawakuwa kama Okeyo, kuna mambo fulani muhimu yaliwapita. Amen. Nani mwingine hakukuwa hapa? Stella alikuwa, Francis alikuwa, Wambui alikuwa, Lydia alikuwa, Gesare hakukuwa, si ndio? Alikuwa. Tulifanikiwa, tulikuwa na video za dini mbalimbali. Nani atatambua kati ya dini tulizoona video zao hapa? Tulikuwa na dini kama zaidi ya 5 dini ambao ni dini kabisa, wanaomba na wako na imani na wako pamoja, na zingine zimejengwa kuliko ya kwetu hapa. Tambua wenye walikuwa moja kati ya dini ambazo tuliona video zake wiki jana.
Yenye nilishangaa,
Stella anasema kuna dini alishangaa
ingawa nilishangaa zote, lakini ile ati wanatumia Biblia lakini
wanatumia Biblia,
ati wanavuta bangi, bangi ndio Roho Mtakatifu.
wanafuta bangi. Bangi wakati umekunywa bangi ile kulewa ile ngakitora tebe. Chinere korokwa na bulio tinanyebeke. Ile hali ya kulewa wakati umefuta bangi, ile ni dini gani? Rastafarian. Kwanza kabisa niliwaambia hapa ya kwamba wako na mavazi yao, na mavazi yao yako na kala ya kwao. Haleluya. Yesu abakwe.
Amen.
Lakini unaweza pata mtu kanisani hapa amevaa nguo ya Marastafarian, yeye anaipenda, ajui kama ni nguo ya dini. Haleluya. Kuna vitambaa vyao, kuna maskafu ya kwao, kuna nguo za dini, lakini unapata mtu ameipenda, ameivalia bila kujua ya kwamba hii nguo nimevalia ni ya dini ya Marastafari. Hebu niambie, nani anajua kala yao? Mavazi yao ya mavazi, rangi ya mavazi yao
Kuna yellow,
iko yellow, red, green.
green.
Amen. Amen.
Amen.
Hamjawahi ona watu wamevalia hata vijijini hapa?
Wengi.
Wengine wanafaa wakijua na wengine wanafaa kama hawajui. Haleluya.
Na bengo da genda kule kofi watu msalaba ubegete. Kuna wenye wanafaa wakijua ya kwamba ni ya ibada, na kuna wenye wanafaa wakijua ya kwamba sio ya nini, hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata hizi tunavalia chains, hizi machains tunavalia ni za ibada, ni dini, ni imani, lakini kuna wenye wanapenda wanavalia. Haleluya. Wanavalia kama mapambo, lakini siko na maana yake. Hata pete tunazovalia, haleluya, kuna pete ya kuonyesha kana kwamba huyu ameoa, lakini kuna pete zingine wanavalia katika kiibada. Yesabakwe. Kuna pete zinavaliwa za kiibada na kuna pete inavaliwa ya kuwa ishara ya kwamba huyu ameolewa ama amefanya nini. Lakini kuna wengine unapata hajui, anavaa kama mapambo bila kujua ya kwamba kuvalia aina hiyo inaashiria ya kwamba huyu anaabudu katika dini fulani. Haleluya. Yesu abakwe. Ukiona mwanaume yeyote, halo, ukiona mwanaume yeyote ako na nywele ameshuka nywele hapa tatu. Amen. Amen.
Amen.
Ukiona mwanaume yeyote ameshuka kichwa nywele yake hapa tatu, inaashiria nini?
Wasafi.
Ha? Didi unasema?
Wasafi.
Wa? Haleluya. Ukiona mwanaume yeyote amevalia hizi vitu za wanaume wake zinaitwa hata mchikoro earrings.
Yeah.
Wanavaa moja.
Eh?
Unakuta wengine wanavaa moja.
Mwingine moja, mwingine mbili. Haleluya. Ile ni dini. Lakini kuna wengine wajinga wako hapa hawaelewi ya kwamba ni dini, wanavalia. So wakati anapita katikati ya wale wa dini wanafikiria ni wa kwao. Haleluya.
Amen.
Yesu abakwe. Ile ni dini ya wale watu kwa kizungu wanaitwa LGBTQ. Kisari unaona manganayo?
Nakumire.
Eh?
Nakumire ngekyo.
Kuna watu wanaitwa lesbian, kuna wengine gayism and others. Pia ile ni dini. Haleluya. Bali bakota ng'ogotara bosongo gaiga. Halo? Halo? Bosongo ntobwate gekundi gete keba muragete n'abaswati gete babwate chipigipigi chinene chirosire ebisosi chonsi pi bikubanga prrrr bagweta gochiga gusire emiago chia pia gochimwina bulimo. Hawafanyi bodaboda, hawafanyi biashara yoyote, kazi yao ni kutembea tu na kuona nchi. Mbona kwa bandao? Francis Bweka. Haleluya. Hiyo ni hiyo dini ya LGBTQ. Wao wako sponsored na mabishopu wa kwao kutoka ng'ambo, wanawekewa pesa ya kutembea na kuona nchi. Haleluya. Na ino ulega uchandegete iga iga ntobwati gento togokoa na ulega bwebegete iga iga unateseka bure na pesa ziko hapa nje, watu ni masonko wanatupiwa pesa. Halo. Amen. Yesabakwe. So Stella amesema alishangaa kwamba dini ya Rastafarian. Tuliona salamu yao inasalamiwa aje? Tuliona wakisalimiana. Gesare. Kwani Gesare okay hiyo? Sio hivyo. Haleluya. Francis kuja. Francis simama juu. Unasalimia hivi cha ha ha. Hiyo ni salamu ya Rastafarian. Haleluya. Sijui kama kuna mtu hapa amewahi kaa ama tembea ama ongea ama tulia na Rastafarian yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Rastafarian kando na kuvuta bangi ni watu wakarimu sana.
Waungwana, watu waungwana.
Eh?
By the way, kwa ukweli watu wangwana sio mtu wa kupiga watu ovyo ovyo, ni watu wa amani. Hata akupigi ukweli. Kama kwa kweli unajua Rastafari na bantu botomolembe abakarimu. Lakini kuna hawa wenye ni marasta lakini sio wa hiyo dini. Wanapenda kuweka rasta, wanakunywa bangi lakini sio wenye dini. Haleluya. Yesu wako. Hao ndio wao wanapiga piga watu lakini ni watu wa karimu wa dini. Rastafarian ni watu wako na peace. Ngoma za reggae, ngoma za reggae. By the way, reggae ni nyimbo za dini, sio nyimbo za dunia. Ukielewa lugha ya Rastafari utasikia wakisema Ja, Ja ni Mungu. Haleluya. Wakisema Zion, hey, Zion, kitu kama Zion inaongea wapi ndani? Wanaongea Sayuni. Haleluya. Yesu wako. Reggae ni ngoma ama ni nyimbo za kidini, lakini za dini gani? Dini ya Rastafarian. Haleluya. So tuliangalia dini, kati ya zile dini tuliangalia, tuliona video yao hapa. Tulikuwa na video last week, tulikuwa tunaangalia, tuliona ya dini ya Rastafarian. Tena dini nyingine,
Atheist.
atheist, atheist, atheist. Amen.
Amen.
Hiyo ni dini gani?
Yaani Rastafarian, kabla hujatoka hapo,
Hawaamini.
Yes.
Rastafarian hawana uchoyo.
Hawana uchoyo by the way.
Rastafarian hawana maneno mingi,
Hakuna, watu watulivu.
pole, watulivu.
Tumewahi fanya kazi moja na Rastafarian.
Mimi
Haleluya.
Amen.
nimeshuhudia,
Hata ukimpata kwa makosa, ukweli hapatikani kwa makosa.
hata ukimpiga
Ana tulia, ananyenyekea, wananyenyekea.
Amen.
Tuliona atheist. Atheist ni kanisa, ni dini gani?
sio amini ya kwamba kuna Mungu.
Hawaamini kwamba kuna Mungu.
Kuna dini kabisa ulimwenguni, wao wanakutana, wanaamini ya kwamba hakuna Mungu na hakuna shetani. Haleluya. Wako na imani ya kwamba hakuna Mungu na hakuna nini? Shetani. Tena dini nyingine
Yeah, kunywa pombe.
tuliona dini inaitwa Kahola. Wao wakikutana, kuna huko kwa mlango ukiingia unapewa, kama unapenda Tusker unapewa Tusker. Kama unapenda, hebu niambie nini za pombe ni gani tena? Musinga. Kama unapenda musinga unapewa musinga, unaingia ndani ya kanisa. Tena ingine
All sorts.
Allsops, unapewa Allsops unaingia ndani. Tena ingine Guinness.
Guinness.
Yaani uko huru wa kuingia ndani na
Sio huru. Kama wewe sio mlevi, wewe sio memba hiyo dini.
unaingia ndani na pombe, aina ya pombe yoyote.
Yaani ukikuwa na chang'aa, ukiwa na Gilbey's, ukiwa sini Chrome, ukiwa sini Vodka, unaingia nayo wapi? Ndani.
Ukiwa na muratina.
Muratina, ya Muratina ni pombe ya kienyeji ya Wakikuyu. Wakisii pombe yao ni gani? Pusa. Sasa tukaona kweli kuna kanisa wako na Biblia, wako mpaka na bishop na amevalia nguo. Haleluya. Haleluya. Amevalia nguo ya kibishop mpaka kuna msalaba, mpaka kofia, mpaka yangelia nene ya bishop muna mairo nakobeka. Ngomate bishop mairo. Ngomate bishop mairo. Ngona komoro. Sebi chake sale. Bishop Mairo mu bishop monene we kanisa ya Catholic ase Gusie ngimangagete. Nyamira na Kisii. Haleluya. So tukaona naye bishop mwingine wa dini ya walevi. Wao wanaamini ya kwamba ukilewa ndio roho wa Mungu anafanya nini? Tuliona video hapa. Haleluya. So kulingana na wao, nao pia hiyo ni dini yao. Kuna siku tulihubiri hapa tukasema Kila mtu amepotea kivyake. Haleluya. Kila mtu amefanya nini? Amepotea kivyake. Hello? For example, ukipata dini yetu kama hii leo, tuko hapa, ukiona mtu anaenda labda, ukiona watu wakikuwa kikundi wakikunywa bangi, naona watu wamepotea. Kweli longo? Unaomba Munyasale wanja bakune. Chinye chi chirange chichibarwe. Haleluya. Na wale ile kikundi kikikuona ukikuja kanisani wanakuona kama umepotea. Maana una waste your time kuja kufanya kitu chenye wao waone kama ni cha muhimu. Haleluya. Hello. Upatana na kikundi cha waganga, unaona kana kwamba wale waganga wamepotea. Nyasaye tale wonja bakune emekele wale kieke ebarwe. Na wao wakikuona wanakuona kana kwamba umefanya nini? Umepotea. Maana wanajua uganga na bubokole damage. Bafate chindeli muntu agocha namanyanzi okora kieke okukengera omuchio endeli. Hello. Na wako na imani na wanajua hiyo ndio njia pekee ya kuishi duniani ukiwa na amani na ukilinda mali yako na familia yako. So wanakuona wewe ambayo hauna kinga ya familia yako, hauna kinga ya watoto wako, na kiona menyenzi ebakumeti. Haleluya. Wanakuona kama umepotea. Na wewe unaona wao wamefanya nini? Wamepotea. Ukiona labda washirika wa Katoliki na wewe ni mtu wa kanisa yetu hapa, unaona bantu wale wa Katoliki basirire. Na wao wakikuona wanakuona kama umefanya nini? Umepotea. Ungetoka hapa ujiunge na wao. Haleluya. Yesu abako. Omo PH okomera no musamanya sabato sina mo SDA. Barora nabo kanga sabato ebasirete. Na baba sabato bole ken ababa kore kieke wamepotea. Haleluya. Ukikutana na Muislamu kwanza wanajiita na aje? Makafiri. Imagine kafiri ni jina la Kiswahili linamaanisha mtu mwenye sasa yani yeye hajawahi tangu azaliwe hajawahi sikia mali Mungu injili inahubiriwa. No mtu usirite kale. Na wewe ukiona Muislamu unamuona kama amefanya nini? Amepotea. Haleluya. Wako nyore kanisa yogoli yomere ne Ezekieli, Ezekieli baje na ubale biya nabo goli basirete. Abese abe ugoli barora na ubale biya Ezekieli bakoze kieke. So kila mtu amepotea kivyake. Haleluya. Yesu abakwe. Ndio maana tulikuwa tunataka kuangalia dini ya nini? Ya ukweli. Tukaona kulingana na dini Biblia inaongelelea. Haiongelelei juu ya hii kanisa yetu. Haleluya. Haiongelelei juu ya hii kanisa yetu. Haiongelelei juu ya Catholic. Haiongelelei juu ya dini ya Uguri. Haiongelelei juu ya SDA. Haiongelelei juu yetu. Inaongea juu ya dini ya nini? Ya ukweli. Tukaona kweli Mungu muumba, Mungu tuliona kulikuwa na miungu mingi ya kuabudiwa na dini nyingi za kuabudiwa, lakini kuna Mungu ambaye alikuwa na nguvu kuliko miungu yote. Haleluya. Akaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ezekiel, Isaka. Haleluya. Yes, kuna Ezekiel, nabii Ezekiel kwa Biblia yako, sio Ezekiel. Watu watu wachunga Ezekiel waka na Ezekiel Morandi. Ezekiel wa Biblia yako. Haleluya. Mungu wake, Mungu wa Israeli ndiye alikuwa Mungu wa ukweli. Tukaangalia jinsi anaabudiwa, tukapata ibada yake ni ya ukweli. Na mambo yote ya ibada ya Mungu wa ukweli na dini ya ukweli iko ndani ya Biblia. Haleluya. Haleluya. Tukaanza kuangalia moja kwa moja. Tukasoma Kumbukumbu la Torati 10:18 ama 18:10. Ikasema ya kwamba asipatikane, haleluya, mtu katikati yenu Anayeabudu nini? Wafu. Wafu ni nini? Watu waliokufa. Haleluya. Tukauliza, je, Maria ako hai ama amekufa? So ukienda mahali usikie Maria mtakatifu tuombee. Halo, tukaanza kujitenga na mambo kama hiyo. Haleluya. Tukasoma tukasema tukapata ya kwamba kimbia ibada za nini? Sasa sanamu. So ukiingia labda ni kanisa onyore gose bosi aria gose buna bono tobwate mo bishop wetu inyagorokwa tobwate twateba Catholic babwate Bishop Mairura na intwe oito nchagorokwa Paul Lenana tochiete Tabaka tugachora rigena ria ebiya choro mo bishop wetu no mobare. Haleluya. Bishop wetu no mobare. Bono toramwanchi togende Tabaka toire ebicha yaye barosie ebicha yaye okorete bibiriga gose ng'a pokea akorete iga. Haleluya. Tunyebeke bosiaria no tokogenda kwara ikorora kwaranye kuna kwaranye mena. Ukienda kwa kanisa yoyote upate sanamu ya kitu chochote. Maandiko tulisoma Kutoka 20:4 ikasema usijitengenezee sanamu ya kitu chochote kilichoko mbinguni, hata malaika usichonge, kilichoko duniani, hata picha ya Bishop Lenana usichonge. Haleluya. Kilichoko chini ya maji kisichongwe. So ukienda mahali popote kanisa upate kuna Maria ameshika mtoto mdogo Yesu hivi. Haleluya. Maandiko imesema kimbia, yaani toka mbio kwenda gari huko kiki hapa, nimeona msanamu hapa. Sio hiyo, sio ibada ya nini? Ya ukweli. Ukiona labda Francis nere bono mkuu itoka iga abwate ekebungu ekenene kiomote agoteba rokikire abono ekebungu ekene gose omoro nori malaika Mikaeli arwanere ting'oyo Lucifer ngabona Francis abwate ekebungu keng'ano. Haleluya. Ng'ano moto iga ngabona sema mwa unafunguliwa. Usabwata omoro na ndo mubaliri bro uno kufa kufa shindwa. Ngani anapiga shetani. Hiyo ni sanamu imechongwa. Maana ni kitu chochote kilichoko mbinguni, kitu chochote duniani, chochote chini ya mbingu na hata majini, usijitengeneze, usitengeneze sanamu. Haleluya. Tukaanza kujitenga na kuona jinsi ibada ya Mungu wa ukweli inaonekana. Haleluya. Ikotaringa ntotorabaya, taringa ntutu twakenyorire, tunatafuta tuone dini ya nini? Ya ukweli. Haleluya. Tukaona madhabahu ya Mungu aliye hai, vile Stella alisema wakati Ibrahimu anaenda kupeana sacrifice kulingana na vile Mungu alimwambia. Tukaona madhabahu ya Bwana lazima kuwe na muhudumu. Kwa yale madhabahu muhudumu alikuwa ni nani? Ibrahimu. Isaka akauliza ya kwamba baba ndio muhudumu wa madhabahu hako kuni. Kumbe kuni ni moja kati ya vitu ambavyo viko compulsory, lazima vipatikane katika wapi? Madhabahu. Kuni, kiberiti, moto lazima upatikane katika madhabahu wa Mungu wa ukweli, na sadaka ya kuteketezwa lazima ipatikane katika madhabahu ya ukweli. Haleluya! Ndipo madhabahu hayo yawe hai na hiyo
Ibada iwe kamilifu
ya Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambayo hata sisi wa Kisii tulikuwa na Mungu wetu
Anaitwa
anaitwa nani? Engoro, tukamwacha tukimbilia
Mungu wa ukweli.
Haleluya.
Tukaacha
Tukaacha Mungu wetu tukaenda kimbilia wa wapi?
Mungu
Wa ukweli. Ndio maana tumeacha miungu yetu tukatigere mila byaitu twarekoboka mambia twarigereria omogaso kera omonto abere gose naki twakora ekemira ekeng'wanso twanyenya gose na embori emwamu Usine mbaliri wasoje mugaka nyomba. Haleluya. Kisare kwa sote mwaka nyomba. Kisare kwa sote mwaka nyomba. Isobiara.
Tata biara ore moyo, tindamosoa.
Ngwa sote nyomba. Ngosoi kwa nyomba kwa kalale moyo. Okay, wakote magoso. Haleluya. Aseke gusienya kwa mosote nyomba gocha gukwa, ogocha kobekwa akobekerwa endagera koboko enyama embese, okori nyama embese ebekire ase okoboko kwa omonto okwete.
Igo bono inche mosoi nchangere rende.
Bono omochango otakeire, gaki toteneni kera ekemo.
Oragere korwa okoboko kwaye.
Igo ere erasima.
Okobekerwa enyama embese, yes, enyama embese, omonto oigose mochari arenge orusigwe oretirwe, naende aigosibigwa, abekerwe koboko, orusi na omonwe, tori korusi na okoboko, okorusi na kieke, akoe na okoboko kwa yuri, kulingana na Nyasaye na ibada za Mungu wa nani? Wa Wakisii.
Omanyete tingori nyama rende.
Hiyo iliisha.
Bono aina mang'ana ao.
Iliisha.
Haleluya. Ndio maana tukaachana hizo mila, tukakuja kuabudu Mungu wa ukweli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na Yakobo. Haleluya. Halo, ndora kwalete bitage, twakoliwe binte bikongu. Kero omonto akure maragoba engoko egocha yakorwa embere igoro ng'a pu yakwera ororo yanyenywa mwaria. So hiyo ilikuwa ni nini? Kawaida. Haleluya. Haleluya. Ng'ora iga uterete omorero kararugete. Omorero uterete omorero. Ke, aine jenzi. Omorero gisare orime ng'aki ekoba?
Tokonyora mwana.
Tokonyo, yani ukweli onye gouterete omorero yurime kulengana nokokora ibada chia Nyasaye w'abagusii. Haleluya. Ukweli hautapata mtoto
Naende tori goutwa na kebiriti, ekero kwaigure
paka ogende seino enyasaye y'abagusii esasimwe erangeri gwasabwo na ukweli unafanya nini? Unafunguliwa tumbo yako. So Mungu wetu wa Wakisii alikuwa na nguvu, lakini Mungu wa Israeli akawa na nguvu kubwa kuliko Mungu wa Wakisii. Tukaachana. Haleluya. Tukaachana. Ogende twagatware chinsara abamura. Ensara ya mocheni esire naye tokonyora mwana. Haleluya. Hizo ni ibada za dini ya Wakisii. Mpaka saa hii kuna wenye wanashikilia zinafanya kazi ziko. Ukifanya hiyo ibada iko. Maana kila Mungu anataka abudiwe vile anataka ndiye akae na nguvu. Na Mungu wa Israeli anafaa kuabudiwa. Tukapata paka kuna siku ya Mungu wa Israeli anaabudiwa. Haleluya. Kulingana na Biblia kuna siku Mungu ambaye tuliacha miungu wetu. Wambui akaacha miungu ya Wakikuyu, tukaacha miungu ya Wakisii, Wajaluo wakaacha miungu ya Wajaluo, tukakujia Mungu wa Israeli. Kuna siku kulingana na Biblia, maana yeye ndio tulipata ibada ya ukweli, tulipata ya kwamba miungu, Mungu wa Israeli kuna siku anaabudiwa na kuna vile anaabudiwa. Haleluya. Tukaona paka madhabahu yake yaliyo hai yanayofanya kazi, ibada yake ya ukweli jinsi inaendelea. Mbona tunakaa katika mafundisho ya wiki jana na tutaki kuingia katika mafundisho ya siku ya leo? Amen. Kwa sababu ya saa zimeenda, by the way, nafaa tumalize kipindi cha mafundisho. Lakini nitakimbia haraka haraka, mtu anisomee hapo juu.
Kitambulisho, nimeandika kitambulisho,
Yeah. Omong'ina oyo kanya gatopimete ng'a tamanyeti gosoma kumbe atopimete.
Oyo na omosomi.
No omong'ina engondi tari bo? Gesare osomire ng'a ni
Kitambulisho.
kitambulisho ni kitu gani? Kitambulisho ni kitu gani?
Sio kitambulisho, kitambulisho.
ID. Eh?
Sio kitambulisho, nimeandika kitambulisho.
Eh? Identity. Haleluya. Ili somo tulilisoma ni vile tulisema ile tuliandika Kisungu tukaandika wenye waliattend hiyo somo lilikuwa limeandikwa Identity vile Okeyo amesema. Na leo tumebadilisha kwa Kiswahili limeitwa kitambulisho.
Kitambulisho.
Haleluya. Tulisema ya kwamba kuna juzi watoto wameimba wimbo hapa. Waliimba aje ile wimbo? Ikabidi tuanze kurudia masomo. Walisoma Biblia wakaimba kutoka kifungu kinasema amang'ana ya munyairorere keremo kurara keremo koboka keremo kuragera keremo kogenda esabari keremo ninchera kogenda mwirorere mokoirorera mwirorere. So kumbe mambo ya Mungu nabeta kirana kwirorerwa ase eng'encho yogokora kieke yokuinyora na kubwata buya. Juzi nimesema hapa ya kwamba kama kuna kanisa inafaa kufungwa, haleluya, ni kanisa gani? Ni hii, maana kila kitu kimehubiriwa. So ile somo tulilipitia, na kwa sababu fulani nikaonelea ni vema tena leo hii tufanye nini? Lirudiwe elinde tumanye kuigwira buya. Haleluya. Identity, kitambulisho. Mnabona bateba omogusii nagateneine okorigia kieke chikura kura chiaki
Chioborai bwense.
chobora ibwense obo president taribo. Haleluya. Ng'ore bona igo borai bwense nduto okoreta mtu mogotigana akoreta mtu eh Bono nge bagoteba elimo tokore buya omogusi anyore nere rituko ribaga rigoraria manyanga Matiang'i naire oboraisi bwa igoraria. Haleluya. Kisabu nabole buno igo ekanisa yetu nabere bunere iga.
Kabisa.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni jina tu omonto itongo gambale. Ni jina tu. Unabona iga ngomogusi nabwate ministry education. Monto ito hata umujui hata akujui. Unajipiga ngabona mogusi nale ministry. Onyata iyo nga taito tobo ministry, omonto ewa takomanyeti. Nere wa benefit unateseka. Haleluya.
Amen.
So ngaiwa tanga si bwate vitambulisho. Bwate vitambulisho. Nere silaha ya kufanya nini?
Ya kutoa tu.
Ya kutoa ama kuweka. Haleluya. So what is identity? Kitambulisho ni nini? Kitambulisho ni nini?
Acha nijaribu.
Yes. Sema kusi kitambulisho ekibande. Ekemanyereryo. Ekemanyere. Ehe, Stella.
Ngoteba ng'a, ekemanyereri na egento gekoorokereria, onye na omonto, kiaorokereria ng'a oyo nyarebe, amarieta aye, naki akororekana, ase akorwa, enchera are kera egento igoro ya ekwerende yaye buna are.
Mpige makofi. Hiyo ni makofi gani? Wacha wivu bwana. Haleluya. Eli kiwacha wivu, mpige makofi. Eli kiwacha wivu, mpige makofi. Turaka chingobi. Haleluya.
Amen.
Identification. Kitambulisho. Nagantaga sinini kakaragera koranga omuntu oyo aite no mugusi. For example, omuntu narobete omonto monene ase Kenya ngete kero kulitana kugetacha ukuro kumaraga alikuwa kiti gani?
Chief Justice.
Eh?
Chief Justice.
Alikuwa ni president of judiciary. By the way ni rais. Mnajua kweli? Uline president ya amangana kitanda judiciary yakagusi.
Ebigambero.
Judiciary ngambira. Yaani utatebe ne president kabisa obwetenerete ensemo y'ebigambiro yokoreta obo obwene taribo justice tari obwene omuntu ni omuntu omosomu, lakini hebu kizungu chake alipokuongea alikuwa anaongea aje? Eh? Yaani na utamanyanga muntu yuko na keke. Yaani hata kama umjui uino magusha kwa keke. Yaani tayari umejua huyu mtu ni nini? Ni Mkisii.
Oburu Odinga igareki ninkiare senator na ninkiare kenene gotaki senator igare muraibi kiama kenene Kenya ODM.
Leader ya ODM.
Hata umwambie aongee Kiswahili Kizungu utasikia ni Mjaluo.
Mjaluo.
So identity negento kiragera umanye omonto buya. Hallelujah.
Amen.
For example, egetambulisho aita gose no kemo gose no keyo ako egetambulisho kiaye ritang'ani okomanya marieta aye. Hallelujah.
Amen.
Omanye emiaka yaye aiboretwe, omanye sobo, omanye county aruete, omanye edivision aruete, omanye paka ekenyoro esublocation aruete. No kenyoro kere isiko ya Kenya, Uganda, otake kobwatia omonto na bakona bakasobo. Kweli rongo. Tomanyete mwana komorora ase gento wakenyora ntege tinge sobo omonto oyo utafika kabisa paka kwa nyumba kabisa. Haleluya.
Amen.
So kitambulisho ni kitu kinafanya utambue mtu kwa ufasaha zaidi. Kenya tupate vitambulisho au wakaleta huduma namba na ndio hiyo kwa
Maisha na
maisha namba, yote ile ni utambulisho. Lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Singine wanataka kwa sababu wanataka kufanya corruption. Wanataka hata scandal fulani watumie mabilioni na bono huduma namba tulienda tukachesta ilitoka. Ilitoka.
Ilikuja lakini haina kazi.
Lakini haina value. Maisha imetoka. Hazina value. Haleluya. Kuna kitu wanaita biometric what? Biometric what? Kuna njia unaweka kidole tu tubwa kitambulisho unagokuniga yatebayo oyo Francis. Yaleta mangana onsi piororo. Bona ebintu bana maisha hata hii ID ni bure. Haleluya. Maana ukiweka tu ta yaroki miaka yao kere kama bionsi pi. For example gaiga enyombe yegwe toite tokutwensi. Haleluya. Kiso jetisareke bagochera mashini eri bakuniga oyo no kemu oyo Francis oyo Gesare oyo no keyo. Hello, maana iko na data za kila mtu ya kukutambua huyu ni fulani, huyu ni fulani. Ikishindikana kuna DNA ya kutambua watu wa kwenu wanakuja na chemichemi. Naone tukio kaiga ekutambua huyo mwabinyarebe. Haleluya. Hiyo ni njia ya kutambua watu, kutambua Mkenya. Haleluya.
Amen.
So leo tunaangalia juu ya identity, kitambulisho. Hebu nisomee kivas.
Inasema
Nasema
erieta rigiya nigo ribuete amaguta amaya akweyakwa.
okomanyekana okuya. Hiyo ni Biblia gani? Utasema ukisoma unasema Biblia umesoma nafasi gani ndio watu.
Omorandia
Ecclesiastes Omurandia Mhubiri 7
chapter 7 verse 1
mstari wa kwanza. Mhubiri mlango wa 7 mstari wa kwanza.
inasema erieta rigiya nigo ribuete amaguta amaya akweyakwa.
Inasema abantu balema n'abali bategerete itabale isiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Erieta limanyekanete buya. Okomanyekana okuya. Kumanyekana ng'oyo oyo omonto oino omorongare oitago okoni. Haleluya.
Amen.
Chusi naye kuchibesa chinyinge sana nkobe gochiasigete chibesa chinge tena huku na besa chinga bunecho. Okatekera omonto aye kuchibesa bunecho. Nomate omonto nawe tatome nonye bosonga bunga genda elibu eyi ndetere gento gete. Chusi oyo nena ntebi iga iga oyo keyo ng'omomura nare oyomo sobo iga iga.
Ng'a ore na epigipigi omanyete ng'a minyoka mogima abwo ndetere egento gaki iga, gose more na omosani ogo kabisa. Haleluya. Abwate epigipigi agochia abwo iga, oyio omotienyi omogima tori komorora epigipigi.
Hataki kujua pikipiki ilikuwa yako, ulikuwa umeomba, ulikuwa umekodisha. Bora bwata iga miezi 3. Haleluya. Iwete gamanyekana ngoyo. Haleluya. Amariko atebire okomanyekana okuya igo ndobwate okomanyekana okobe. Erieta rigiya nigo ribwete amaguta amaya akweyakwa agotioka buya. Iga erieta ngotioka rire. Haleluya. So kuna harufu ya jina. Hebu jifikirie.
Ase ekenyoro kiao.
Asoruete. Haleluya. Ase ekiombe. Kusine kiama biya ine black book ya seino. Ase enka ya ino. Ase chiro ogochia. Ng'aki erieta riao rigotioka ng'ana. Maana tumeona kwamba kumbe jina na harufu limewekwa pamoja, kwamba okumanyikana okuya erieta rigiya nigo ribwete amadie amaguta amaya akweyakwa agotioka buya. So kumbe jina ni harufu. No leko ngaye bisa abana ngobiri kubale. Magesaro uyo bisa abana bisa abana. Stella uyo bisa abana ngobiri kubale. Ng'aki erieta rio rimanyekanete kenyoro. Na kirimanyekanete ase ekeombe. Na kirimanyekanete ase ogokora egasi. Seitani tobwate abanto bagokora egasi engiya, lakini tokomoa besa takora egasi. Buna okomoa egasi itekora kieke. So amejulikana harufu ya jina yake ya kwamba oye egasi akora nengiya tiki, lakini usifanye makosa mupe pesa kama atafanya nini? Hajamaliza. So na wamanyikana igo. Naro manyikana oyo oyere mwamaru. Egasi yaye kogenda ng'aki eke. Ntwabwate moseneti okare seito. Erio seneta rubuya aigora chimeno riria rigora aria ochibeke nsa aria chinagotogota ukweli. Na ntatagete mwana arenge omonto ringo omunyanabo mobobe sana. Akorora omwana obeka chipiripiri na musinyete.
Inche beka
Inche abegete nkulirioka akabeka nkulirioka akabeka akatema tuligo. Nokobata mwako igori. Namanyete bono kamupima namanyete ng'a na bono yani namumanyete ngataka bono komokora kieki komwashemu. So ere erio enyomba yaesere tubuya tobeka nye chikoni areka rigoro aria beka nsa aria bono enyomba yare buya naende beka chinyinge no chipiripiri omwana naende tobase beka bana nsa abo mbase gwetana na sabo. So alikuwa amejulikana hivyo. Haleluya. Yesu abako. Gesare nkonyera matoke. Gesare pikipiki ndio sokolina. Mbaro na acha konye bosa tokora kieke. Tokolina pikipiki. Why? Harufu yegeta lia ina mbere igo. Haleluya. Chibundi choko chweli chibaongejiga. Tari chonsi. Tari omuntu raro kwangete bosa igo. Asengencho aita enchera harufu yegeta lia akora kieke. Ikomotiokera. Gose naro goteba ng'onyo taiyo. Naro goteba onyore busy igokora kore gasi abwate. Tiri na haraka ache gonchwera chibao ase eng'encho erieta harufu yeta riao inanuka hivyo. Haleluya. Yesu abako. Kuna mtu anaonekana nga aye egesire mwasiekerete. Ase eng'encho aise gwetana egesire usine shughuli. Hiyo ndio harufu yake ya jina lake limejulikana hivyo. Haleluya. Upende usipende, kuna harufu yako Familia yao, kuna harufu yako kwa kijiji, kuna harufu yako kwa marketplace, chisenta simuruete. Uyo rwete Nyagwanja, harufu ya rere Nyaganja. Uyo rwete Mugumo, harufu ya rere Mugumo. Uyo rwete Ruora, harufu yako nere enchera echirete asabantu asokoro. Maandiko yamesema identification, identity. Elieta ligiya nigo ribuete amaguta amaya akweyakwa. Nkobatebira nakwanire gente kimara mange ga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mumura nale seitaje nkomoroka buna bonda muroki ega ale kaseni ya mama ego nakungomo talibo. Igare omuibu ose inao. Kaki na kana kore bisa kana kobe kore bisa akore bisa paka kabe kore akabo muibi serious. Kirabo muibi okure 3 times. Tokora matanga obe nando bokire. Oitwa okwa obe nando bokire. Oitwa tuatire amagenga ya tatu. Seka gusingi nate baigo. Ha?
Twagesire.
Tuotire amagenga ya tatu seito sekinyoro ya seito. So nimesema aje? Hakuna kwa ngene rei. Arogo nele kanisa ime. Aseke gusiekere omuntu akure umuriro norogo utusiko. Umuriro oria kare gokabeire uweke mira we Nyasaye abaguseki rende norero nonye kanisa kerororo ase ng'encho ye yobokendu nabo okobekwa, lakini nobwate maana ase ekegusii. Lakini rero ase eng'encho y'obokendu nabo okobekwa. Amen. Wengine hatuweki kwa sababu ya ibada, kuna wengine wanaweka kwa juu ya ibada. So amagenga aria utirusobo 3 times. Mwana akogenda oitwa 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 kiago okure ogenda otabokera mochari. Oitwa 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 okure otabokera okora abasigari otaboka. So okure 3 times. Erio mwiso gachite gwakwa mpaka bagateania system yogokwana kwaye. Ona gokwana akong'usa. Korakora omonto akire chinabusi chira chire ase omotwe iga chiakuniru ogokwana kwao koba bono okorora gaika omoiso agasarenda agacha ase omochief akamotebia chief nomoibi narenge nabeire isiko y'ekenyoro emiaka etari meke bono natigire naamwire ng'iche nsabe ekenyoro amabera bang'anchere ng'iraneka. So chief akandae ebarasa yogorecha kusaba amabera kwaye. Haleluya, haleluya. Ebarasa etaraba epigipigi ekaibuse itaa. Kwa kusema ukweli, hiyo siku hakukuwa mahali alikuwa wanachoma mahindi usiku, walikuwa mpaka saa 6 wakachana kwenda, wakaenda kulala kwa nyumba, na pikipiki imeiwa saa 4. Lakini walisema mumulori nalo kanteke nyora ne pikipiki yakora kiki igarusetu agaitwa na ndagakwa agakwa mara ya 4. Haleluya. Na ndako achi kutoboka no kunyagitari mpaka leo hii hayuko kwa kijiji. Sasa imagine angekufa kwa sababu ya harufu ya zamani ya jina lake kwenye wamule gotiga. Haleluya. Kwenye wamule gotiga, lakini angekufa juu ya harufu ya jina lake asekenyero. Epigipigi ekoibwa tarengororo, lakini asing'encho harufu yaye ni watu bwamate no bwibwe kora kieke bwiki. So alipigwa na roche akobetwe mororo iga osoka busia. Lakini Mungu ni wajabu. Na ndito karanga okore kieke okure akagenda akachota kwenye tari akagenda akagenda mpaka leo timatinga yara, lakini moya igo okomanyekana kwao okobe okomanyekana kwao ng'aigore esoti ng'ayo okogechigwa bwangu. Haleluya. Ng'aye nonye toikonye marunga naye omorebi bw'ekenyoro, hiyo kitu inaweza kuleta effect mbaya kwako. Okomanyekana kwao kuya mpaka riogosete bantu bari kukwagana aya uyo karati yangu tuigwa mang'ana nono mochifu oito kwa Chifu tukorokwa Barnabas Orango. Bwana Yesu asifiwe. Narandi gakero kemo igoro yaya konyora abakori amabe. Haleluya. Yesu abako. Tukanyora kweli aba chief na aba assistant chief abange mechi yabo tiyo. Tuliangalia maandiko kweli, angalia yale machifu ambao wamestaafu na assistant ambao chief wamestaafu na mapolisi officer wamestaafu, michi yao haipo kwa sababu walitenda mabaya, wakanyanyasa watu. Kuna kitu inaniuma sana ekero omo chief, ukiangalia kwa signpost ya chief imeandikwa Office of the President, yani assistant chief olese ndio president liso liaye akifanya kitu ni rais amefanya. Amanyete kabisa nga oyo nomuboraka gesari nomuboraka obole moboro omwaka oyo okwete. Haleluya. Lakini asenge njo sine jirani usema bora bamwabo wachibesa bacha bamu 200,000 banyanyasa baseria omuboraka nechintakana basava omugambi owete korika rirube tu gento rigete oborimo bori bobe bwabo okira ombi ng'atarochi chibesa chiria osomeria abana. Haleluya. Chibesa chiria okorera amagenderero ogora amaremo wagacha chinyomba. Haleluya. Maandiko yanasema ebintu ebyo nebyamatuko amake n'abana baye mbabo mbasoma bagache igo barase eng'encho gocha gokwa. Haleluya. So image y'abachifu abange, image y'abapolisi abange teyo ase eng'encho bakabwata omonto bosa takoreti kende, bakabwata omonto bosa takoreti kende ase eng'encho obotaka abeke.